Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Bwana. Nimekuja hapa na idea ya mtumishi wa Mungu Modesta ya wimbo maarufu sana unaojulikana I have decided to follow Jesus, no turning back, au kwa lugha ya Kiswahili tunasema nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Wimbo huu ni stori ya kweli ambayo ilipata kutokea katika karne ya 19, miaka 200 iliyopita huko nyuma, katika jamii moja huko kaskazini mwa India, ambapo wamishonari kutoka nchini Marekani walienda nchini India kwa ajili ya kuhubiri Injili, na wakawa wameenda katika jamii moja iliyo huko kaskazini mashariki ya India, eneo linaitwa Assam, na huko walikutana na kabila inaitwa Garo. Katika kabila ya Garo ni kabila ya watu wawindaji, ni watu ambao wanaendesha shughuli zao kwa kuwinda, na ni kabila ya watu ambao walikuwa na msimamo mikali sana na hawakutaka tamaduni mpya ama namna zozote mpya kuingizwa kwenye jamii zao ambazo hazikuwa kawaida yao. Hivyo hawa mishonari walipoingia kuhubiri Injili katika jamii hiyo, haikuwa rahisi kupokelewa. Walikataliwa kwa namna nyingi sana. Lakini pamoja na kukataliwa, mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Nokseng katika jamii hiyo, yeye alikubali kuokoka. Akaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alipoamua kuokoka na akaanza kuwahubiria wengine kwa habari ya wokovu na uzuri wa Mungu aliouona baada ya kumpokea Kristo. Jambo hili lilimkasirisha sana chifu wa jamii hiyo, ya kwamba kwa nini umekubali kupokea imani ngeni? Kwa nini umekubali kupokea utamaduni mgeni na kuuingiza kwenye jamii yetu? Jambo hilo lilimkasirisha kiasi ya kwamba aliamua kuitisha mkutano wa watu wa jamii yake kwa ajili ya kumhukumu huyu Nokseng ikiwa angekataa kuikana imani na kuendelea kushikilia imani. Kwa hivyo walipokusanyika, chifu akamwambia, ninakuamuru uikane imani ngeni uliyoipokea, pasi hivyo jambo baya litakupata. Lakini Nokseng akasema, siko tayari kuiacha imani. Chifu akamwambia, ninakuamuru mkatae huyo Yesu, pasi hivyo nitaua familia yako. Na kwa kuwa Nokseng alikuwa na mke, lakini pia alikuwa na watoto wawili, kwa hiyo wote walikuwa wamekusanywa, wamewekwa pale, watoto wake wawili pamoja na mke wake. Hivyo chifu akamwambia, kama hutakuwa tayari kuikana hiyo imani, kumkataa huyo Yesu, nitawaua watoto wako. Hapo ndipo Nokseng akajibu kwa chifu akamwambia, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma.
Nimeamua kumfuata Yesu.
Huu ni mstari maarufu sana wa kwanza unaoimbwa katika wimbo huo.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sintarudi nyuma, sintarudi, sintarudi nyuma, sintarudi.
Huu ni mstari maarufu sana wa kwanza unaoimbwa katika wimbo huo, ya kwamba nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Nokseng alipotoa majibu ya aina hiyo, chifu akaamuru wale watoto wakatwe vichwa. Wale watoto wakakatwa vichwa, wakaanguka chini wakiwa wamekufa. Chifu akamuuliza tena Nokseng, je, bado unaendelea kukataa kumkataa huyo Yesu na kuikana imani? Akamwambia, mimi nakuamuru ikatae hiyo imani, mkatae huyo Yesu. Lakini bado aliendelea kuwa na msimamo wake, na akamjibu chifu akamwambia,
Ngawa kuna wa kufuatana na mimi, nitafuata Yesu. Ngawa kuna wa kufuatana nami, bado nitafuata Yesu. Ngawa kuna wa kufuatana nami, nitafuata Yesu.
Sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi, sitarudi.
Kwa hivyo chifu akamuru mke wake akatwe kichwa. Mke wa Nokseng akakatwa kichwa, akalala chini pale, akabaki yeye. Watoto wameuawa, mkewe ameuawa, lakini amemwambia chifu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma, hata nikiachwa na wote sitarudi nyuma, sitaiacha imani. Baada ya hayo, chifu bado akaendelea kumuuliza ya kwamba bado unaendelea kushikamana na imani yako? Mkatae huyo Yesu, ikatae imani, pasi hivyo nitakuua wewe. Lakini bado Nokseng akiangalia mke wake amelala chini pale, watoto wamelala chini pale, na amebaki hana kitu, kabaki ye mwenyewe. Alichobaki nacho hapo ni Yesu tu. Akamjibu chifu na kumwambia,
Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi nyuma, sitarudi. Mie sitarudi nyuma, sitarudi.
Chifu akaamuru Nokseng aweze kukatwa kichwa, akauawa. Lakini baada ya kumuua bado alibaki na swali ndani yake. Huyu mtu alipokea kitu gani ambacho anaendelea kuking'ang'ania kwa namna kama hiyo? Alipokea nini ambacho amekuwa tayari watoto wake auawe? Alipokea nini ambacho amekuwa tayari mke wake auawe? Alipokea nini ambacho yeye amekuwa tayari kuuawa? Maswali ya aina hiyo yaliihubiria jamii ile na kumhubiria chifu mwenyewe, hata akaamua kuokoka, na jamii ile ikaamua kuokoka na kumpokea Kristo. Na huo ndio ukawa mwanzo wa Ukristo katika jamii ya watu wa Garo. Na hapo ndipo ulipotungwa utenzi wenye mistari hii mitatu ambayo ni maarufu sana, ambapo katika mstari wa kwanza anasema nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Na hata katika mstari wa pili anasema hata nikiachwa na wote, nikikataliwa na wote, siko tayari kurudi nyuma. Na katika mstari wa mwisho anasema msalaba mbele, dunia nyuma, sintarudi nyuma, sintarudi nyuma. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back.
Will you decide now to follow Jesus?
Will you decide now to follow Jesus?
Will you decide now to follow Jesus? No turning back, no turning back, no turning back, no turning back.
Kwa nini mtumishi wa Mungu Modesta ametaka kuzungumzia wimbo huu katika wakati kama huu? Kwetu sisi kikosi kazi cha Injili, imani kimekuwa ni kitu cha thamani sana. Yesu kimekuwa ni kitu cha thamani sana ambacho hatuko tayari kukiachia, hatuko tayari kurudi nyuma kuacha. Huenda ni katika namna kama hizi ambazo tutakuwa tuking'ang'ania imani, tukitaka kuishikilia imani hata katika mazingira ambayo yatakuwa yakionekana yanaweza kugharimu uhai wetu, katika mazingira ambayo yanaweza kugharimu vitu tulivyo navyo, yanaweza kugharimu thamani yetu, utu wetu, yanaweza kutufanya tukaenda gerezani, yanaweza kutufanya tukauawa, yanaweza kutufanya tukapigwa na kuumizwa vibaya. Hii haitufanyi kufikiri kurudi nyuma na kuiacha imani. Katika mazingira yote hatutarudi nyuma. Katika mazingira yote tutasimama na imani. Nokseng alikuwa kama mbegu katika jamii ya watu wa Garo. Aliuawa yeye mtu mmoja, lakini ni wengi waliokuja kuokoka na kuishika imani. Watu wanne walianguka chini wakafa, lakini jamii nzima ya watu wa Garo pamoja na chifu waliamua kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi Wa maisha yao. Hata sisi tunaamini ya kwamba hata kama tutapingwa, tutazuiliwa kuabudu kwa namna yoyote, tunafahamu ya kwamba tunalo jambo moja la kulishikilia. Tunaye mmoja wa kumwamini ambaye kwa huyo maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Sio kwamba askari goti lake halitapigwa, hapana. Sio kwamba waziri goti lake halitapigwa, hapana. Sio kwamba mkuu wa mkoa goti lake halitapigwa, hapana. Sio kwamba mkuu wa wilaya goti lake halitapigwa, hapana. Sio kwamba rais goti lake halitapigwa, hapana. Kila goti na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.